Ninayo furaha tena kurudi hapa katika tawi la Machinjioni kwa mara nyingine tena. Sikumbuki ni mara ngapi? Ya tatu eh?
Mara ya tatu.
Unahesabu. Ni mara ya tatu. Narudi mara ya tatu kwa sababu nawapenda, nawathamini na natambua mchango wenu mkubwa kwenye maendeleo ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Na ndio maana kila napopata nafasi ya kuja Mwanza, basi siachi kufika hapa katika tawi la Machinjioni. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini tawi la Machinjioni hamnaga baya. Tukisema tunakuja, mnafanya maandalizi makubwa, mnajiandaa haswa haswa, mnatupokea kwa heshima kubwa, mnatikisa machinjio, mnatikisa soko, na watu wanatambua kweli Simba wamekuja machinjioni hii leo. Hamkubali sisi tukaingia kinyonge kinyonge. Ndugu zangu na machinjioni, tupo kwenye ziara ya kuzunguka sehemu mbalimbali Tanzania, kuzungumza na wanasimba, kuongea na wanasimba, kukumbushana, kuhimizana na kuelezana mawili matatu kuhusiana na timu yetu ya Simba Sports, lakini vile vile kukumbushana jambo la msingi ambalo liko mbele yetu, nalo ni jambo la uvaaji wa jezi za Simba Sports. Tumezindua jezi. Jukumu letu la msingi ni kununua hizo jezi. Hilo ni jukumu la msingi la kwanza la kila mwana Simba. Msimu mpya unapoanza ni msimu wa kila mwana Simba kuingia sokoni, kuingia dukani na kununua jezi mpya. Hilo ni jukumu la msingi la kila mwana Simba. Kwa mantiki hiyo, tunachokitegemea mara baada ya jezi mpya kuanza kuuzwa, hatutegemei tena kuona watu wanavaa jezi za zamani. Hizo automatic muda wake umekwisha, na sasa tunaelekea kwenye msimu mpya kwa kuvaa jezi mpya. Hizo za zamani zinabaki tu kuwa kama nguo zetu za kawaida, tunavaa mara moja moja, lakini nguo zetu za kuvaa rasmi unapoingia msimu mpya ni jezi mpya ya Simba Sports Club. Lakini kwenye hiyo jezi mpya ambayo tunatakiwa kuivaa ama kuzivaa, tunatakiwa kuvaa jezi original. Hii ndiyo message ambayo nimelazimika kufika hapa Machinjioni kuja kuzungumza nanyi ndugu zangu wana Simba wa Machinjioni, ya kwamba mnatakiwa kuvaa jezi na kununua jezi original za klabu ya Simba. Ziko faida lukuki sana za mwanasimba kuvaa jezi original. Ukiachilia mbali kupendeza, kama dada hapa, si mnamuona alivyonoga? Angalieni juu tu, pole. Angalieni juu tu kwenye jezi. Kwingine hapa wahusu. Mumuone alivyopendeza kwa kuvaa jezi original ya Simba Sports. Hiyo ni faida ya kwanza unapovaa kitu halisi. Lakini faida ya pili, unapovaa kitu halisi ama jezi halisi, unakuwa umeichangia klabu yako kwenye kukua kiuchumi. Simba hii ili kukua kwake kunahitaji nguvu ya pamoja ya wanasimba, kunahitaji mchango wa wanasimba kwenye kuichangia Simba yetu. Na kuichangia huko haiwezekani kila mtu wa machinjioni akatuma hela kwenye klabu ya Simba. Kuichangia huko kwa njia rahisi ni kwa wewe mwanasimba kununua na kuvaa jezi yako original. Jezi utakayonunua inakuwa ni ya kwako milele, lakini ndani yake kuna mchango wa kwenda kuisupport Simba yetu humo, na Simba izidi kupiga hatua kwenda mbele. Na kinyume chake ni hicho hicho, unapovaa jezi feki, unapovaa jezi ya hovyo, hakuna kinachoingia ndani ya klabu yetu. Tafsiri yake ni kwamba Sisi wenyewe wana Simba tunatumia fedha zetu kuiangamiza Simba yetu. Nani hapa wa machinjioni yuko tayari kuiona Simba yake inaangamia kwa fedha yake mwenyewe binafsi? Jibu lake hayupo, jibu yake hakuna. Kama ndivyo hivyo basi, kwa nini tusiitumie fedha hiyo kuichangia klabu yetu kwa kununua jezi original za klabu yetu ya Simba Sports? Huo ndio ujumbe ambao nimepita hapa machinjioni kuja kueleza ndugu zangu. Inawezekana ukauona ni wa kawaida, ukaona ni jambo la kawaida, lakini ukweli ni kwamba lina athari kubwa mno kwenye maendeleo ya timu yetu. Ndio maana tukasema hebu acha tukazungumze na wanasimba, tuonane wanasimba, tuambizane wanasimba ya kwamba tunatakiwa kuacha mara moja tabia ya kununua jezi feki. Na nyie mnazijua jezi feki, kwanza kwenye bei. Bei yake ni tofauti kabisa na jezi zetu, lakini vile vile kwenye muonekano, tatu kwenye ubora, na kama haitoshi haina vitu vya msingi vya kuitambulisha kama jezi ya Simba. Sasa unavaaje jezi ambayo haifanani na wenzio, jezi ambayo haina ubora na hadhi ya kuitwa jezi ya Simba Sports? Lakini inawezekana kipato chako kidogo, ndio maana ukapata ka 20,000 kako ukakimbilia kwenda kununua jezi feki. Sisi tunakwambia ni bora uchelewe, endelea kuichanga changa hiyo 20,000 yako mpaka ifike 45,000, uende ukanunue jezi halali. Usikimbilie kwenda kununua kwa haraka haraka ukanunua jezi feki. Sisi tuko tayari kuchelewa kuipata hela yako, lakini tuipate muda wake utakapofika, kuliko tukaikosa kabisa ukaenda kumpa hela yako mharamia akaendelea kuiumiza klabu yetu. Kwa hiyo la msingi ambalo nitaka tupite hapa, tuelezane, tukumbushane, na kuanzia hivi sasa tuwe na tabia ya kuambizana wenyewe kwa wenyewe. Ukimwona mtu amevaa jezi feki, mwambie kaka, hii feki sio ya kwetu. Tukiendelea kukumbushana hivyo, tukiendelea kuambizana hivyo, itasaidia pakubwa sana kuisaidia klabu yetu kusonga mbele, hasa kwenye eneo la kiuchumi. Naamini baada ya hii leo kuzungumza hapa, hakuna mwanasimba machinjioni atavaa jezi feki. Na uzuri, nitarudi tena hapa kwenye mechi dhidi ya Pamba, tutaangaliana machoni, labda uifiche nyumbani, lakini ukiwa umevaa jezi feki tutaambiana, bwana ndugu yangu, hiyo umevaa feki. Kama hii hapa ya mzee wangu ni original, lakini ya zamani sana, ina misimu mitatu mwilini. Misimu
Mitatu minne.
unavaaje jezi ya misimu mitatu nyuma baba? Nunua mpya. Hii hapo ya msimu uliopita iweke kabatini, nunua ya msimu huu. Sawa bwana? Hakuna mtu anarudiaga nguo ya sikukuu, si ndio? Kila sikukuu na nguo mpya. Na wale wadada wanajua hakuna mtu anarudiaga nguo ya sherehe. Kila akienda kwenye sherehe ana nguo mpya. Basi na kwenye jezi ni hivyo hivyo, hautakiwi kuirudia jezi yako. Na jezi ya msimu huu ina mabadiliko makubwa, kuanzia mdhamini, mtengenezaji, mdhamini mkuu. Sasa ukiendelea kuvaa ya zamani, maana yake unaendelea kuwapa nafasi wale waliopita ndani ya klabu yetu. Muda wao umeshapita. Sasa tuwape thamani hawa ambao tuko nao hivi sasa na wanawekeza fedha ndani ya klabu yetu pendwa ya Simba Sports Club. Ndugu zangu wana machinjioni, bado safari yetu inaendelea. Tunakwenda Kisesa huko kwenda kuzungumza na wanasimba wengine. Hatupoi mpaka tumfikishie kila mwanasimba ujumbe tunaotaka kuwafikishia. Lakini kwa uchache tu niwaeleze maendeleo ya timu yetu, au hamtaki? Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda sawa sawa ndani ya timu yetu.
Tumefanya usajili mkubwa sana, wenyewe mmeuona. Tumecheza mechi mbili za ligi kuu ya NBC, zote tumeshinda, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwenye michuano ya kimataifa tumefanikiwa kufuzu kwenda hatua inayofuata ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi yetu inayofuata ni siku 9 kutokea hii leo, mechi dhidi ya timu ya Eswatini ambayo itakuwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Na katika mechi hiyo, ndugu zangu wana machinjioni, niwahakikishie na niwaambie na niwaahidi, tegemeeni kuiona Simba mpya ambayo hamjawahi kuiona kwa miaka 5 iliyopita. Inawezekana mechi na Fountain Gate tulishinda, lakini mwana Simba wa machinjioni haukuridhika kwa kiwango. Mechi na Gaborone United tumeshinda, lakini inawezekana kabisa mwana Simba haukuridhika na kiwango chake. Inawezekana mechi na Namungo tulishinda, ukafurahi kidogo, haukuridhika kwa 100%. Inawezekana. Lakini sasa niwahakikishie, kuanzia tarehe 19, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai wana machinjioni wote, mechi ya tarehe 19 tutaiona Simba mpya, Simba bora, Simba yenye makali mapya kweli kweli. Kwa nini Simba mpya? Kwa sababu ya mabadiliko ambayo tumeyafanya katika benchi letu la ufundi. Mtaalamu ambaye tumemleta, mwalimu ambaye amekuja kwenye timu yetu, meneja ambaye tumemchukua na kumleta pale kwenye timu yetu, Madude aliyoanza kuwafundisha wachezaji wetu ndani ya siku hizi mbili, namna ambavyo anasimamia benchi lote la ufundi akiwa meneja mkuu. Ndugu zangu wana machinjioni, ndugu zangu wana machinjioni, hampo mazoezini, lakini malaika wenu wapo. Linatengenezwa bomu la hatari vibaya mno ambalo litakwenda kuwafanya vibaya mno wapinzani wanaokuja mbele yetu. Yule bwana tuliomleta kwenye timu yetu na kumpa jukumu la kuwa meneja mkuu wa Simba Sports Club aitwaye Dimitar Pantev, namna ambavyo anaibadilisha timu yetu, namna ambavyo anaitengeneza timu yetu hivi sasa, yale mambo ya kuangalia mpira huku umeshikilia low back pass imepigwa, niwahakikishie ndugu zangu, yale sasa yamekwisha. Pantev mfumo wake ni mmoja tu, chukua mali twende mbele, mbele kwa mbele, tukamtafute mpinzani. Hilo ndio soka la Simba Sports. Timu yetu imebadilika sana, na kila mchezaji amezaliwa upya, na kila mchezaji amepata ubora mpya, kwa sababu mwalimu wetu, meneja wetu Pantev amewabadilisha wachezaji. Ule mpira aliocheza Gaborone siku zile Benjamin Mkapa, ule ndio mpira wetu sisi wana Simba. Tumeuchukua kama ulivyo, tumeuleta pale Unyamani na utaanza kufanya kazi hivi karibuni. Mazuri yanakuja mwaka huu. Muda wa kuteseka sasa umekwisha. Kwa muda mrefu tulihitaji mwalimu kama yule, mwalimu wa mikazo, aje aisimamie Simba yetu sawa sawa, na tumempata na timu yetu imeanza kubadilika hivi sasa. Ndugu zangu wa machinjioni, tuombeane kheri tu. Mwaka huu tutafurahi na tutaanza kuiona furaha tarehe 19 ya mwezi huu wa 10 kwenye mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Sisi Simba Sports Club, hatimaye mwenyekiti kapata jezi. Makofi tafadhali.
Nimependeza?
Umependeza.
Nimependeza?
Umependeza.
Asante sana.
Sasa wewe unakuwa mwenyekiti wa tawi unatuvalia jezi ya zamani. Ndio maana tulikushusha kitaalamu hapa.
Asante sana.
Ubaya ubwela pati tu hiyo. Namna hiyo bwana.
Saizi yako wewe. Ukila nyama vizuri utanenepa, itakukaa. Si mnachinja wenyewe hapa. Kwa hiyo ndugu zangu ni wana machinjioni, nisiwachoshe sana. Nataka tumtambue ya kwamba huu ni mwaka wetu wa kujiandaa, wa kufurahi, na ni mwaka wetu mzuri, na dalili njema tayari zimeshaanza kuonekana. Baada ya kusema hayo, kwa yeyote ambaye bado hajapata jezi asogee pale kwenye dirisha anunue jezi, achukue jezi yake hapo. Tuache kabisa kuvaa jezi za zamani, tuvae jezi mpya, tufurahie Simba yetu. Sisi ndio timu mwenye jezi bora hapa. Kuna watu wanatutamani vibaya mno. Kuna watu wanatamani sisi wangekuwa wao. Kuna watu wanatamani watuibie jezi zetu. Kuna watu wanatuvizia kweli kweli, wanatuombea mabaya usiku na mchana, wanashinda kwa waganga kutuombea mabaya ili mradi jezi zetu ziharibike. Sasa ni wakati wa kuwaumiza roho kwa kuzivaa jezi zetu, ili wakikatiza mitaani watuone tumevaa jezi original za klabu yetu ya Simba Sports. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana.